Mjumbe wa kamati kuu Chadema Godbless Lema amgeukia vikali katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Kenani Kihongosi. Unatazama MSETO Media, hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Godbless Lema amgeukia Kenani Kihongosi wa CCM juu ya kauli yake aliyoitoa ya kumtaka Jaji Warioba kustaafu na kuacha chuki na viongozi walioko madarakani. Kama unakumbuka, wiki kadhaa kule nyuma, Jaji Warioba ambaye pia ni waziri mkuu mstaafu alijitokezaga na kusema anatishiwa maisha juu ya matamshi yake kadhaa ambayo aliwahi yatoaga. Sasa kufuatia hilo, Januari 17, 2026, katibu mwenezi CCM Kenani Kihongosi akiongea na vyombo vya habari alimwongelea Jaji Warioba, ambapo CCM imemtaka jaji huyo kuacha chuki kwa viongozi wa serikali ya awamu ya sita. CCM kupitia kwa katibu huyo wa itikadi, mafunzo na uenezi Kenani Kihongosi wamemtaka waziri mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba kustaafu vizuri na kuacha kutoa malalamiko dhidi ya serikali kwenye vyombo vya habari, badala yake atumie busara na hekima kuishauri mamlaka husika faragha. Nina nukuu: Warioba amekutana na rais siku 4 hazijapita, yupo tena mtandaoni. Sasa inasikitisha kidogo, lakini tunachomuomba kwamba astaafu vizuri, aendelee kupumzika, lakini asiwe na chuki kwa viongozi waliopo, kwa sababu ana uwezo wa kushauri na kufika katika mamlaka husika na kuweza kuishauri kwa hekima kuliko kwenda kulalamika kwenye mitandao. Hayo akisema Kenani Kihongosi, katibu wa itikadi, mafunzo na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa kufuatia hayo, Godbless Lema akaibuka na kumjibu Kihongosi. Lema kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ameposti kauli hiyo ya Kihongosi na kuandika hivi: Usipokuwa makini katika maisha na kutafakari kwa kina, unaweza kujikuta unaishi bila kusudi. Ukizaliwa unaishi kwa ajili ya kula, kunywa, mapenzi, kuzaa, kuzeeka na hatimaye kufa. Kukosa purpose ya maisha ni tatizo kubwa sana na ndiyo chimbuko la ujinga na upumbavu utawala duniani. Bila kusudi la kweli, haki na utu, hakuna kitu chochote kinachoweza kuwa na maana. CCM ni mfano halisi wa andiko hili. Ni chama kinachoharibu sana taifa. Wana bidii ya kuficha uovu, mateso, mauaji kuliko kulinda na kutetea ukweli na utu. Hii ni hasara kwa taifa lote na vizazi vijavyo. Wakati sadism inakuwa culture ya nchi, hakuna mtu aliyeweza kuwa salama. Hata wao wenyewe muda utapiga kelele kubwa sana, siku sio nyingi. Mtazamaji wa MSETO Media, hayo ndiyo aliyoandika Lema akimlenga moja kwa moja Kenani Kihongosi na Chama cha Mapinduzi CCM kinachoongozwa na mwenyekiti Rais Samia Suluhu Hassan, akisema kukosa kusudi la maisha ndo chimbuko kubwa la ujinga na upumbavu kutawala. Lakini pia akasema CCM ni mfano halisi wa andiko hilo. Je, wewe una maoni gani juu ya maandiko haya? Tuandikie hapa chini na sisi tutasoma. Queen Ray, MSETO Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.